Shukuru kwa ajili ya upendo wako ambao Mungu usiku na mchana umezidi kuufunua kwetu kwa namna ya pekee sana. Ndio maana tunakutana katika uwepo huu, ndio sababu tunapaza sauti, tuna haja nawe. Kama sio wewe Mungu, tusingelikuwepo katika eneo hili, lakini kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya neema yako, aliyoko mahali hapa Mungu, moyo wake una haja na wewe. Tunaomba useme nasi tena jioni leo. Sema na kila nafsi iliyoko hapa katika lile alilopungukiwa, katika lile ambalo moyo wake una haja, una njaa, una kiu. Lifunue kusudi lako, funua mapenzi yako, funua yale yaliyotimia, funua yale ambayo Kristo ametufanyia. Tunahitaji kuona, tunahitaji kusikia, tunahitaji kugusa yale ambayo Mungu umetutendea katika Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya yule baba, asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya yule ndugu na yule binti. Kwa pamoja Mungu tunajiweka wakfu mbele zako, huku tukimsihi Roho Mtakatifu atusaidie kujua katika kufundishwa na katika kuyafahamu mapenzi yako yaliyo mema. Asante kwa sababu ya Roho wa ufahamu na maarifa na hekima aliyekaa katikati yetu kutufunulia siri hizi katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante waimbaji. Mungu awabariki. Ukiwa unakaa tafadhali mgeukie aliye karibu yako mwambie shalom. Haleluya. Haleluya. Labda hujamwambia vizuri, sasa mwambie namna hii, mwambie Abshalom anakuambia shalom. Nataka tu likumbuke jina langu. Haleluya. Naitwa Abshalom. Haleluya. Haleluya. Labda hapa ndani watu wengine hawajajua kwamba tuko kwenye ibada. Wanafikiri bado tuko kwenye maeneo ya shughuli ya maisha. Hebu piga kelele, sema amen. Haleluya. Ninafurahi tena kusimama jioni hii mbele zako nikikushukuru kwa kufika kwako, kwamba moyo huo ndio Kristo anaotafuta, na katika kile ambacho amekikusudia lazima utapata.
Amen.
Tunazungumza juu ya, tulisema somo letu linaitwaje?
Imani katika Kristo Yesu.
Imani katika Kristo. Ni neno zuri, linasikika vizuri sana, lina nguvu, lina mvuto wa kusikia unaposema imani katika Kristo Yesu. Tuliweka msingi katika Warumi sura ya 10 mstari wake ule wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno, kutokana na habari zinazo kumuhusu Kristo. Amen. Zile habari ndizo zinazozalisha kitu inaitwa imani. Imani inazaliwa, na ile imani ni eneo linalokupa wewe kile ambacho Yesu amefanya. Sijui lugha ni nzuri, inakupa wewe kile Kristo alichofanya au alichofanyika au alichotimiza. Haya maneno matatu natamani uyakumbuke vizuri kila wakati: alichofanya, alichofanyika au alichotimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye yale mambo aliyotokana na ahadi ambazo Baba amezisema, maneno ambayo Mungu amezungumza kwenye Agano la Kale. Ninaongeaga na waambiaga watu kuna utofauti wa kujua neno la Mungu na neno la Kristo. Neno la Mungu na neno la Kristo, tofauti zake ni kubwa mno. Na ndio maana Agano Jipya likatuita kwamba imani ile tuliyo nayo huja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini neno la Mungu ni nini? Ili tupate ufafanuzi mdogo utupeleke mahali pazuri kwenye neno la Kristo tuweze kupata kitu fulani. Neno la Mungu Kiebrania ni unabii. Neno la Mungu Kiebrania ni unabii. Unabii ni matukio au neno lililosemwa, tukio lililowahi kutokea katika Israeli kama historia ya tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Matukio gani yaliyowahi kutokea? Yale matukio ni unabii au neno lolote lililowahi kutamkwa katika maandiko ya kale yalificha sura au yalificha tendo au yalificha tukio litakalotokea baadaye. Kwa hiyo kila andiko lilokuwepo Agano la Kale ni unabii. Haleluya! Na lile neno unabii, tafsiri hasa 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 ya Kiebrania ni ahadi. Shika hiyo, itakusaidia, maana tunapoenenda katika ulimwengu huu tunaoishi leo, tusipokuwa na ufahamu wa jambo hili, tunaweza tukajikuta tunakwenda kwa kujikwaa kila siku, tunaenda kwa kuanguka kila wakati, tunaenda kwa kulalamika, kwa kusema Mungu hajafanya. Kwa hiyo eneo tunaloliangalia la unabii, tafsiri yake ni ahadi. Shika hivyo, ahadi. Ahadi ni neno lililotokea kwa kutamkwa litakalofanyika baadaye au litakalotolewa baadaye. Ni neno lolote linalotamkwa na Mungu kwa kumaanisha atafanya au atatenda au atainua, atachofanya kwa ahadi, lakini sio kwamba ametimiza. Kwa hiyo Agano la Kale sura yake yote kuanzia kitabu cha Mwanzo ni ahadi. Ni ahadi kabisa. Yaani hakuna mahali unaweza ukakosa hilo neno ahadi ndani yake. Hata ukienda kwenye majina, sio tu majina ya Mungu, majina ya Wayahudi waliokuwepo zamani, ukiangalia utafute tafasiri yake ni ahadi. Haleluya. Kwa hiyo ukiingia kwenye ahadi hautapata wokovu. Ukibaki kwenye ahadi hautapata uponyaji. Ukibaki kwenye ahadi hakuna uzima wa milele. Lakini ahadi ni nzuri kuijua, ni muhimu kuijua. Inakupa wewe kuwa na upana mkubwa na ufahamu mkubwa wa nini ambacho Baba ameniahidi. Sema amen, amen. Nini ambacho Mungu ameniahidi? Haleluya. Ukishapata ule ufafanuzi wa ahadi, ziko ngapi? Zinalenga eneo lipi? Zinakusudia nini? Zinajenga wapi maisha yangu, ili siku nakwenda kuingia kwenye kupokea nijue naingia kwenye eneo lipi la muhimu la kwanza. Kwa hiyo eneo la ahadi limekuwa na nguvu kubwa kama tulivyoona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Sasa Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Tulisoma jana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na kwa hiyo mstari wa pili nasema wazee wetu walishuhudiwa. Baba zetu kabla ya Yesu walishuhudiwa hivyo. Kwa hiyo waliamini mambo ambayo Mungu atafanya. Waliahidi mambo ambayo Mungu atakwenda kuyatimiza. Waliishi kwenye hiyo ahadi. Haleluya. Walitembea kwenye hiyo ahadi. Lakini Waebrania akaeleza mstari wa 13 kwamba hawa wote wakafa katika imani. Walikufa katika imani, sio kwenye namna nyingine. Walidumu wakiziangalia ahadi za Mungu katika maisha yao. Waliishi kwa kuzitazamia ahadi za Mungu zitakapotimia. Kama waliomba, kama walifunga, kama walihitaji kuziona, maandiko yanasema walikufa hawakuzipokea zile ahadi. Mstari wa 39 anasema hawa wote kwa sababu ya imani yao, Waebrania hiyo hiyo 11, kwa sababu ya imani yao hawakupokea ile ahadi. Kwa hiyo Kabisa na mwanadamu, ili ampate yule mwanadamu kumtimizia, lazima aondoke kwenye uungu wake, lazima aachilie enzi yake na uweza wake na nguvu zake mbinguni, awe kiumbe, awe mwenye mwili, awe mimi na wewe. Haleluya! Hawezi timiza. Nikupe mfano mmoja wapo. Kwa nini hawezi kutimiza? Niulize ni nini? Hawezi kutimiza kukuokoa kutoka dhambini akiwa rohoni. Hana uwezo. Kwa sadaka ya dhabihu na wanyama na ndama haiwezi kuondoa dhambi, haiwezekani. Lazima yeye mwenyewe aje, awe na mwili, afanyike yeye mwenyewe dhambi. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo ni gumu, hamna mtu angeweza kuliingia ila ni yeye peke yake, kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Anasema hivi mstari wa 21, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakongomani anasema Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Kidogo wa Tanzania tumeachwa na hii lugha 21. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Ile lugha kwa ajili yetu, iangalie kwa makini sana. It's very powerful. Kwa ajili yetu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili iwe nini? Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Pambana na mambo mengine yoyote, tafuta kila namna yoyote, kama Yesu hajawa dhambi, hakuna dhabihu nyingine inaweza kaondoa dhambi. Lazima yeye. Sasa alikuwaje dhambi? Alikuwaje? Jana tuliongea hivi. Jana tuliongea hivi kwenye Isaya 53. Kumbuka mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nitausema tu bila kufungua Biblia. Unasema, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Haleluya. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo. Mbinguni kule yeye ni mtakatifu. Na kama mizizi katika nchi kavu. Kwa nini nchi kavu na mizizi kwenye nchi kavu? Tayari amebadilika kutoka kwenye asili ya uungu kaingia kuwa asili ya kiumbe katika tumbo. Tumbo lililolaaniwa kwenye sura ya 3 kitabu cha Mwanzo. Baada ya anguko, mwanamke alipotamkiwa maneno na Mungu, alafu akafata mwanamume akatamkiwa, alafu ikafata ardhi ikatamkiwa, alafu wanyama wakatamkiwa. Alitamkiwa Ibilisi, yeye hana msamaha, lakini akatamkiwa mwanamke, alafu akatamkiwa laana mwanamume, alafu akatamkiwa ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Mungu hawezi kuja akamkomboa mwanamume kabla hajaanza na mwanamke aliyoanza kwanza kulaaniwa. Kwa hiyo kwa mwanamke atafanyika mwili. Yohana 1 mstari wa 14. Bwana asifiwe. Yohana 1 mstari wa 14. Tunajua sana hilo andiko. Naye neno alifanyika. Chukua hili neno, alifanyika au alikuwa. Haleluya. Hayo maneno yanatoa kutoka kwenye asili fulani yanaenda kwenye asili isiyo ya kwake nyingine. Kwa hiyo neno akafanyika mwili. Eneo lile Sasa ndani ya dhambi akafanyika dhambi. Pale kwenye tumbo la mwanamke, sio pale Golgotha, ndani ya tumbo la mwanamke, ndani ya tumbo la mwanamke, ili aichukue ile dhambi yangu. Ukienda kwenye nabii Isaya pale pale 53 anasema alichukua maovu yetu na makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Hakupigwa Calvary. Calvary is a finishing time, ni mahali pa kumalizia. Alianza kupigwa akiwa tumboni, anakaa miezi 9 ndani ya tumbo la mwanamke, anasubiri lini atatoka, akichukua dhambi yangu, dhambi ya babu zangu, dhambi ya laana ya nchi, dhambi yoyote, dhambi yoyote, dhambi yoyote. Akachukua laana zote za Torati. Torati imejaa laana namna hii. Talaaniwa uingiapo, talaaniwa utokapo. Talaaniwa uzao wa tumbo lako, utalaaniwa na mangeo ya ng'ombe wako na mdogo wa kondoo zako. Utalaaniwa, utalaaniwa, utalaaniwa na magonjwa haya yote yatakufukuzia na kukupata na kukuangamiza, usikae katika ile nchi niliyoagizia baba zako kukuapa. Laana zote hizo. Kumbukumbu ya Torati inasema ziko zaidi ya laana 10,000 ndani ya Kumbukumbu ya Torati. Zimejaa. Zimejaa. Zitatokaje ndani ya mtu? Lazima Yesu afanyike laana. Lazima afanyike laana. Ndio maana nikakuonyesha jinsi ambavyo tangu alipoingia kwenye tumbo akazaliwa, tukaona pale kama mizizi katika nchi kavu, na tulipomwona akawa ameshazaliwa. Tulipomwona ameshazaliwa. Hana umbo wala uzuri, tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa pili wa kitabu cha Nabii Isaya 53. Kashazaliwa, kashazaliwa, katoka katika asili ya uzuri, katoka kwenye asili ya utukufu, kaingia kwenye asili ya kuwa kama kiumbe. Kaingia kwenye asili ya kuwa kiumbe. Inanishangaza sana hiyo. Haleluya. Sema amina, amina. Sema amen. Hebu fungua Wafilipi sura ya 2. Mimi nimechoka na imani ya ahadi. Haleluya. Lazima nipate mwokozi wa dhambi zangu. Sema amen. Ukibaki ukimngojea Mungu ameahidi, kwanza lazima afanyike dhambi. Na aliingilia humo. Ndio akachukua, ndio azipeleke Calvary. Haleluya. Wafilipi sura ya 2. Kianza mstari wa 6 anasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu kama mche nyororo mbele zake. Sema amina, amina. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho kwa ajili ya upendo. Haleluya. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, alishajifanya. Haleluya. Akatoa namna nyingine, akatoa namna nyingine ya mtumwa. Hebu mpigie Yesu makofi. Hapa nimepata mwokozi. Akachukua namna nyingine, sio ya ule utukufu, sio ya ile hali ya uungu. Akaona kule sio sawa na kitu cha kushikamana nacho. Akachukua namna ya mtumwa. Mgeukie jirani yako mwambie, usije ukawa mtumwa tena. Mtumwa, mnamjua mtumwa? Mtumwa sio mtu ambaye anaweza kufurahia maisha. Hawezi maisha yake yote. Hawezi. Atafanya kazi, lakini hawezi kuweka akiba milele. Mtumwa hawezi kuwa na akiba maisha yake yote. Hata kama alijaribu kuweka akiba, atanyang'anywa. Kwa hiyo hana mahali pa kupumzika wakati wote, anapambana wakati wote. Maisha ni magumu, maisha ni ya taabu, ni dhiki tu, ni mapambano ndugu yangu. Oh, haleluya, ni shida. Nimekataa maisha ya utumwa.
Maana alifanyika mtumwa ili mimi nisiishi kama mtumwa katika mwili huu. Katika huu mwili huu nitakueleza huu mwili alivyotumia mwili kwa ajili yako. Akachukua namna ya mtumwa. Hebu niulize, nani anapenda kuwa mtumwa hapa? Nyanyua mkono tu kirafiki. Hata kwa kujisahau huwezi. Maisha magumu ya utumwa, hakuna mtu anapenda. Jamani, hamna anayemshukuru Mungu kwa ajili ya umaskini wake. Hakuna mtu anamshukuru Mungu kwa mshahara anaopewa. Ule mshahara unaweza kukusaidia. Hebu tuondoe ukweli. Nikulipe shilingi milioni 1 kwa mwezi. Milioni? Si utafurahi? Unasema mshahara wangu namshukuru Mungu ni milioni 1. We! Milioni hauwezi ukasomesha watoto vyuo vikuu. Nikuulize nyewe wamama mnapenda watu, wamama Kinyakyusa nimewakuta wanapenda kuzaa watoto. Wanapenda watoto kuliko pesa. Mama anapambana mpaka anafika miaka 40 ameshazaa watoto 9. Akifika 50 anamaliza 12. Sasa anamwambia mume wake, nashukuru umenisaidia nimepata watoto 12. Anafurahia watoto. Ni furaha ya mama kama Wakongomani. Mwanamke mmoja wa Kongo alinifuata akaniambia, papa, naomba uniombee papa nipate watoto papa. Nikamwangalia ni mama mtu mzima. Nikamwambia okay mama, lakini mbona wewe ni mtu mzima hujawahi kuzaa? Akaniambia nimeshazaa papa. Wangapi? 12. Kwa hiyo nataka kuongeza wangapi? Anasema nataka nifike 16. Nikasema hongera mama. Lakini sasa nikaanza kuwaza nitaombaje? 12 anataka kufika 16. Hey, wa mama hongera. Nyie sio kawaida. Mimi ukiniambia mimba inavyokaa, wamama wanavyohangaika, naogopa. Nashukuru Mungu nimezaliwa mwanamume. Nilienda kumwangalia mke wangu akijifungua mtoto wa kwanza. Nililazimisha nimwangalie. Na mimi nipambane pale atoke mtoto. Baba, usifanye mchezo. Wale wamama wanapofika pale, ni Roho Mtakatifu anakaa pale na wao. Sio wao peke yao, hapana. Lazima anakaa na Mungu pale. Pale ni kifo au uzima. Alafu unapata mshahara wa milioni, unamshukuru Mungu. Lazima kuna eneo unatakiwa ufunguliwe na ufahamu wako kwamba ile pesa haitoshi. Watoto wanataka kuvaa vizuri, wanataka kuishi vizuri, wanataka kusoma vizuri, wanataka wakitoka nje waone nyumba ya baba yake na mama yake ilivyopendeza. Tusiishi kwenye maisha ya kusema kuridhika wakati Yesu alishachukua namna ya mtumwa. Nawaambia watu, mimi nina mbwa pale nyumbani kwangu wanafika kama 10 sasa hivi na 2 hivi. Mbwa tu. Maana nakaa porini, nakaa kijijini, lazima niwe na mbwa wa kutosha. Na ni yale mambwa mengine makubwa kabisa yale. Sasa angalia wanachokula. Kwa mwezi sio chini 500,000. Mbwa. Hebu fikiria, wewe binadamu unamshukuru Mungu kwa 300,000 mshahara. Wakati mbwa chakula chake tu peke yake sio chini ya 600,000. Hapo lazima apate dawa za kuogeshwa, sindano za kila wakati. Wale mbwa wanataka sindano na kuangaliwa kila wakati. Bado chakula, bado mfanyakazi wa mbwa. Na wale mbwa wana akili kuliko binadamu. Mimi siweki mlinzi mwanadamu, mbwa tu ananitosha. Alafu wewe unamshukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe, nimeongezewa mshahara shilingi 350,000. Haleluya. Kuna mahali ambapo kwenye Biblia nitakutoa. Alafu kitu fulani kifunguke kama soda iliyofunguliwa ya Coca-Cola. Uone milango mingine ghafla, uone njia zingine ghafla, uanze kuona kipato kingine kinatokea huku, kipato kingine kinatokea huku, kipato kingine kinatokea kule mbali, kingine kinatokea nchi nyingine, kingine kinatokea mahali ambapo hukutazamia. Alafu unaanza kusema, Mungu we, sasa Mungu mbona unanibariki kuliko wengine? Ifike mahali alafu ukae mahali kama bosi. Geukia jirani yako mwambie lazima ukae kama bosi. Unajua namna ya kukaa kama bosi? Mzee wangu, hebu niwekee ule mguu namna hii hapo. Huo ndio mguu wa kustarehe. Haleluya. Unaweka mguu mahali wengine wanapiga simu, bosi tunakutafuta bosi.
Niko ofisini, fanyeni haraka, maana kazi ninazo au vikao ni vingi. Watu wengine hawajajuaga, haleluya, kwamba Kristo alifanyika nani kwao. Kwa hiyo wanaridhika kwenye eneo dogo, na unazeeka huko kwenye nyumba ya kupanga, unaridhika. Unaridhika, watoto wanaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga na wewe, na unafurahia tu, Bwana asifiwe, haleluya. Yaani unaona tu pale. Na wakati Biblia inasema wale wazee wa zamani walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na milima na mashimo na mapango ya nchi. Mimi sio mtu wa kuzunguka. Lazima uwe na address. Sema amen, amen. Lazima uwe na address yako. Ni wapi watu wanajua wewe ulipo? Tunakusikia katika mji wa Mbeya, kuna mzee fulani yuko hapa Mbeya, kuna mwanamke fulani hapa Mbeya. Sasa hata jina lako kwa balozi halijulikani. Huko mahali tutakapokwenda na nyinyi kwenye hii maandiko mengi tu ambayo hii wiki ninayo. Ukikataa kuingia huko ni shauri yako. Usije ukamlaumu Mungu. Usije ukasema Mungu ameniacha. Ni uamuzi, maana hatujaandikiwa kupokea haya mambo kwa sheria. Tumeandikiwa kupokea mambo kwa imani. Haleluya. Na kwa imani ni jambo la kusikia na kufurahia unaposikia na kusema imekuwa yangu, siwezi kuondoka hapa, hii lazima ni la kwangu hili, huu ni urithi wangu hii, huyu Yesu amefanyika ili mimi niwe haki, lazima nikae hapo kwenye ile eneo. Ukikosa ile eneo la kuwa mwenye haki, huwezi kuwa eneo la uponyaji. Alifanyika dhambi ili mimi niweze kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hujaingia kwenye eneo hilo, huwezi kuingia kwenye eneo la baraka. Kwa hiyo Yesu akafanyika mwili. Sema amen, amen. Miezi 9 alipotokea, kashaingia kwenye laana yako, kashaingia kwenye umaskini wako, ndani ya zizi la ng'ombe anatokea. Hamna address nzuri pale. Kashachukua mambo yangu yote. Sina identity duniani wakati huo, lakini Yesu akaingia kwenye hilo eneo ili nipate kitambulisho duniani cha mahali pa kukaa. Japo wengine wanasema, ndugu yangu usitamani dunia. Ameandika mzee Yohana, kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu. Ni Yohana ameandika, lakini hujajua anaongea nini. Wakati Mzee Yohana alipoandika kule, alipoandika kwa mwanzo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alipenda mwenyewe. Ukishindwa kutafsiri Mungu alipenda nini? Haleluya. Anaposema Yohana ni ule utendaji wa mambo ya kuishi duniani kama wasiomcha Mungu, ndio kuna kupeleka Mungu hawezi kuwa rafiki yako. Lakini kama mtu anayemjua Kristo, tunaishi kama jinsi ambavyo aliahidiwa mzee wetu Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa nini? Aliahidiwa kupewa ulimwengu, kuurithi ulimwengu. Ndio ahadi Ibrahimu alipewa, yeye na uzao wake. Haleluya. Aliahidiwa, nitakupa wewe na uzao wako kuurithi ulimwengu, sio Kanaani, ulimwengu. Haleluya. Sema amina, amina. Hebu sema na mimi, ulimwengu. Ulimwengu ni kuishi katika mazingira yanayotawala, vitu vinavyolazimisha mtu kukaa duniani pasipo shida yoyote. Unaumiliki ulimwengu, eneo lolote linalohusiana na uchumi. Sema amina, amina. Lile eneo ndio unamiliki. Sio unamiliki tu kwamba unalimiliki lile duara peke yake. Unamiliki milango inayoweza kupeleka maisha yako kwenye kumuona Mungu amekupa raha au amekustarehesha au amekupa maisha yasiyo na huzuni na maombolezo. Haleluya. Sio unapewa, sijui niseme nini, sio unapewa maisha ya kumhangaikia Mwarabu aliyeko hapa mjini kukaa kwenye petrol station yako, wewe unamhangaikia yule, yule ameshakamata uchumi, wewe unaenda kukaa chini ya yule unatafuta maisha. Akikufukuza kazi, unafanya maombi ya siku 6 hapa kuomba Mungu afungue mlango mwingine. Mungu akupe uwezo wa system. Haleluya. Uwezo wa utawala, wa kumiliki vyanzo vyote vinavyoweza kusababisha wewe na vizazi vyako vyote duniani hapa msione shida.
Shapewa hiyo. Haleluya. Na sisi ni wana wa Ibrahimu. Sema amen, amen. Kama ni mwana wa Ibrahimu sema amen. Kama ni mwana wa Ibrahimu sema amen. Haleluya. Warumi 4:13. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Ona hiyo lugha. Oh, tukifika mbinguni ndugu yangu tutapata raha, tutapumzika. Unajidanganya. Mbinguni hamna raha. Nisikilize lugha yangu, usihangaike haraka. Mbinguni hamna nini? Raha kwa lugha ya Kiebrania, raha ambayo Mungu amewaekea watoto wake. Raha ni ipi? Raha ni kuishi katikati ya maadui zako, kuishi na watu wasiokupenda, wasiokutakia mema, wanaokutabiria mabaya. Na wakati unapoishi na wao wakiendelea kukutafutia mabaya, wewe ndio unastawi, wewe ndio unaendelea kuinuka juu yao, wewe ndio unafanikiwa kupita wao, watoto wako wanazidi kufanikiwa zaidi ya wao, wewe ndio unajenga nyumba nzuri kuliko wao, wewe ndio mwenye kazi nzuri kuliko wao, wewe ndio mwenye mapato makubwa kuliko wao. Na wanahangaika watoto wako wasiolewe, wanashangaa kwa mwaka mmoja wanaolewa wawili. Wasisome, wanashangaa wanafaulu la saba, wanaenda form 5, wanaenda form 6, wanaenda chuo kikuu, wanashangaa. Wakati huo wewe unaondoka nyumbani na gari lako, mama naye anatoka na gari lake, wanakuangalia namna hii, wanasema nani anamsaidia? Wanazidi kutafuta kila namna. Wewe saa hiyo una uhangaiki, usumbuki na wao. Haleluya! Wewe umeshamjua aliyekupa urithi. Geukia jirani yako mwambie ukastarehe, ukaone raha. Na maandiko yanasema kabisa, na tuogope mmoja wenu akikosekana kuingia katika hiyo raha. Na tuogope. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hilo andiko. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza. Haleluya. Mwambie mwenzako lazima niumiliki ulimwengu. Piga kelele basi, sema lazima niumiliki. Sema tena lazima nimiliki. Yaani iko hivyo ndugu zangu, unaweka eneo lako la biashara mahali linavuta wateja namna hii mpaka watu wanajiuliza huyu ni mchawi nini? Watu wanakupigia simu, bwana kuna mizigo yangu imeharibika kutoka China, sina soko, nisaidie, leta container. Inaletwa hapo hata hujalipa hata shilingi. Wengine wahangaike na mitaji yao wakuletee wewe, wewe uambie leteni, mimi nitasaidia kuwauzia. Unashangaa tu kwenye ofisi fulani za serikali, unatafutwa kwenye kampuni fulani, tunataka tenda hii, wewe usupply it. Unashangaa tu unatafutwa. Sio unakaa unapanga nyanya zako hapo, haziondoki mpaka zinaifia hapo kwenye kamba. Lazima umiliki ulimwengu. Sema amina, amina. Pokea hicho kipawa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kubwa. Piga kelele, maana sio kwa sheria, ni kwa imani. Sema amina. Usiposema amina linaliwa na mwingine aliyesema. Maana imani hutokea mdomoni. Imani na nguvu inazalia kitu kutokea mdomoni. Hata sheria ilipoambiwa na Musa, na asiyefanya maneno haya ya Torati kwa kuyafanya na alaaniwe, na watu wote waseme amina. Wakasema wote amina. Ndio maana laana zikafanya kazi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 26 inasema vina mtu yoyote asiyefanya imara maneno ya kitabu hiki cha Torati, na anasema na laana hizi zote zitampata yule asiyefanya maneno ya Torati hii yote kwa kuyafanya. Na watu wote waseme amina. Watu wakasema amina. Sura ya 28 ikaanza laana. Alisemea 27 mstari wa 26 wa mwisho, alafu akaanza 28, sura 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 68, from 15 verses mpaka 68 verses, mistari 54 laana tu. Baraka chache mstari 14 tu. Utabarikiwa, utaingia hapo, toka, utabarikiwa, na wakafurahia. 14 ikaisha.
Sema amina juu ya laana kama hujatenda sheria. Na sheria za Musa ziko 613. Sheria za Torati 613. 613. Na ukikosea moja tu, Musa amesema moja tu, zote hizi zinakupata. Na laana iondoke kwa maombi, usidanganywe. Haiondokagi kwa maombi. Tunafanya maombi ya kuvunja laana, uongo. Maombi haisaidii kuondoa laana. Laana inaondoka Yesu akiwa laana. Na mimi nikampata Yesu aliyefanyika laana kwa ajili yangu. Usipogundua hiyo, piga maombi, laana ipo. Ukishahamishwa kutoka kwa sheria ya Musa ukaingizwa kwa Yesu, Yesu anaenda kwenye eneo la laana, anafanyika laana. Hakutakuwepo na laana kwako forever. Hata waje 10,000 wajipange kutoka Sumbawanga mpaka hapa, waseme usifanikiwe, hautabarikiwa, hautakuwa na nyumba. Watashangaa umejenga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kwa sababu wewe hauko kwenye eneo la laana, uko kwenye eneo la baraka. Usipogundua hiyo, utatembea tu, unajua mimi kuna laana babu yangu alishawahi kutamka, utakufa kwa maneno hayo. Na usidanganywe, mimi ni mwombaji, nilishawahi kukaa kwenye hizi huduma, nimejifunza sana. Mpaka kuna huduma nyingine nilitokaga Botswana, ikasema lazima utapike, laana zingine lazima utapike, kama tunakuombea kwa jina la Yesu tapika, na mtu anajilazimisha. Kumbe anatapika kabichi, laana bado iko pale pale. Ndugu yangu, kama hautampata Yesu naye msema huyu aliyefanyika dhambi ili mimi nifanyike haki, aliyefanyika laana kwenye Wagalatia 3:13, akafanywa laana kwa ajili yetu. Kitabu cha Wagalatia 3:13. Naye Kristo alitukomboa kutoka katika laana za Torati, maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Wewe huoni hapo, ukakae kwenye hiyo imani, hakuna laana hapo. Haleluya. Hakuna laana. Ni nini? Laana ni neno lolote lililotamkwa linaishi. Yaani hata mtu akikwambia huko barabarani, wewe kwanza nitakuangalia, wewe tuone kama utafanikiwa wewe. Huyo mtu maana yake ameshakulaani. Hujui ana uvuvio wa pepo gani. Lakini ukishajijua niko kwenye imani katika Kristo Yesu. Amen. Hizo lugha zote za Torati pamoja na za wachawi wanaozunguka kwenye nyumba yako, wanataka ufe haraka, usifanikiwe. Wanazunguka tu, wanazunguka tu, wanahakikisha kwamba wamepata nyayo yako, wamehakikisha wamekuchukua nguo yako, wamehakikisha wamekuchukulia nywele, wanataka tu usifanikiwe. Kama umeshaelewa hili eneo na ukaingia ndani ya hiyo imani ambayo huja kwa neno la Kristo, I'm telling you the truth, mchawi hana kitu, hamna laana. Aliyembariki Mungu hakuna mtu wa kumlaani. Haiwezekani ukalaaniwa. Yaani ile Balaamu na Balaki haiwezekani, mpaka mtu anapewa sadaka nyingi na anapewa na dhabihu za kumwaga damu ili alaani Israeli, lakini jamaa anataka kufungua mdomo ili alaani, anasema nashindwa nikwambie nini, maana naona haiwezekani kumlaani ameshabarikiwa. Mungu akambarikia Nuhu na wanaye. Mungu wametoka kwenye safina wakachinja dhabihu iliyo safi katika nyama wanyama na katika ndege. Mungu akasikia harufu ya manukato, akasema moyoni mwake, sitaipiga nchi tena wala mwanadamu wala nini na nini. Akasema, afu sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo akasema Mungu akambarikia Nuhu na wanaye. Alafu baadaye Nuhu akaja kwa mlevi fulani, akaenda kalala mahali, mtoto wake Hamu, kijana wake watatu anaitwa Hamu, akaenda akaona uchi wa baba yake. Alafu akaondoka akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakachukua nguo wakaja kwa nyuma nyuma wakamfunika baba yao. Baba alipozinduka katika ule usingizi ule wa ulevi, akasema na alaaniwe. Hakuweza kumtaja Hamu, alitaja vitukuu Kanaani, vitukuu vitakavyotoka kwa Hamu vya vizazi vingine, karibia vizazi vya ngapi. Hakuweza kumtaja, hawezi kumlaani Hamu, hawezi, maana Mungu alishambariki. Haleluya. Angalia Israeli, Mfalme Daudi anaenda kufanya sensa ya kuhesabu watu, alafu Mungu amekasirika, akatuma nabii, alafu akamwambia chagua makosa matatu haya nipate kuiadhibu Israeli: upanga, tauni, njaa. Daudi akamwambia Mungu, hauwezi ukapiga watu, sio wao, makosa ni mimi. Na Daudi anaye mafuta kichwani. Mungu hakumpiga Daudi, akapiga watu 70,000 akawaua. Hakumpiga Daudi kwa sababu ana mafuta yako juu yake. Wewe unaye Kristo leo, nani atakayekupiga? Nani? Kwa maneno ya mdomo wako, nani? Nilikuwa Tanga, Chumbageni, mkutano wa nje, mmoja wa marehemu pale. Nikasimama nikamwambia, jamani wazee wa Tanga mpo? Nyie wazee wa vibuyu, naombeni, niko hapa mgeni. Nasikia kama mna nguvu, njooni mniloge. Naombeni. Kwa ruhusa yangu nawapa ruhusa muje. Nawaambia kitu ya kweli. Na spika zinasikika mji mzima. Nikamwambia niko hoteli. Sikumbuki hata jina. Muje hapo hotelini kwangu chumba namba fulani, mniloge leo usiku, kesho nisiamke kuja kuhubiri. Na hao walokole wakiomba msije, wakiwazuia kwa maombi yao, ninayazuia maombi yao yasiwazuie, na waombeni muje ninyi. Walokole wakasema huyu baba anajiamini vipi? Nimelala mpaka naamka hakuna mtu amekuja. Nimeenda nimaliza mkutano sijaona mtu. Nimerudi Arusha, nimeondoka nimeenda Kongo. Napokea simu ya mchungaji kutoka katika kanisa la Assemblies of God. Anasema, uko wapi? Nikamwambia niko Kongo nahubiri Injili. Sema kuna ushuhuda huko. Nikamwambia ndio baba, ushuhuda niambie. Akaniambia siku ile uliita wachawi. Nikamwambia ndio. Baba, nimekutana na wao wananiambia walikuja. Nikamwambia sikuwaona mimi. Akasema ndio walikuja, lakini kilichotokea baada ya Mama kaniamsha usiku, amka. Mama usiku nani ananiamsha? Nini? Kaambia sikiliza. Nini? Sikiliza. Nikaanza kusikiliza ni nini? Nasikia miguu inapita ku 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 ku. Alafu mchawi anarusha moto kwenye bati. Nikamuuliza mchawi, akaniambia ndio. Nikamwambia sasa sulale, achana naye. Akaniambia hapana, tuombe. Nikamwambia uombe nini? Wakati mtu anapigwa na baridi nje. Mwache hangaike. Nakueleza ukweli, ilikuwa ni mwaka 97. Mama hakunielewa. Anataka kuomba, nikamwambia ngoja. Usiombe. Nikaamka kutoka kitandani. Wakati una umri wa ujana ujana vizuri, silalagi na nguo. Na ni makosa baba mwanamume akiwa na mke alafu analala na nguo. Yaani hiyo ni dhambi kabisa sasa hivi ulimwengu. Ninashindwa kuelewa wanakuwa kwenye ndoa au wameshaachana. Ingia kitandani kabisa na suruali. Nyie ambaye bado mjaoa, msiangalie hao wazee walishawahi kuvaa nguo huko mpaka ndani. Nyie nendeni na raha zenu katika Yesu huko. Nikatoka sina nguo taratibu, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia namfuata huyo mchawi. Akaniambia wewe. Sina nguo hata ile ndogo. Nikafungua mlango, nikajua amezunguka hivi na mimi nikazunguka hivi. Tukakutana, yeye hana nguo na mimi sina nguo. Tukakutana uso kwa uso. Hana hata moja na mimi sina, na yeye ni mwanamume na mimi ni mwanamume. Alafu uzuri moja, yeye ni mfupi, mimi ni mrefu. Haya akaniangalia. Akaniuliza yeye mwenyewe kwanza, wewe nani wewe? Nikamuuliza kwani wewe ni nani? Na ni jirani yangu, ameshindwa kunitambua kwa haraka maana yuko kwenye ulimwengu wake. Akaniambia mimi ni mchawi. Nikamwambia na mimi nachaua. Ndio akashtuka, huyu ndio baba mwenye nyumba lakini hana nguo. Akatupa mfuko alionao akakimbia. Sasa wewe unaweza kufanya maombi kwa jina la Yesu, nafunga nguvu za chawi. Wacha wazunguke na baridi yao, hawatakufanya chochote. Tunayo damu ya Yesu ambayo imeshatuweka huru, tumeshafunguliwa, tumeshakombolewa. Hakuna nguvu ya giza inaweza simama mbele yako. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Biblia inasema tumekombolewa kwa damu. Hawaniwezi, hawaniwezi forever, hawawezi, hawawezi. Kwenye hiyo hiyo nyumba, hiyo hiyo nyumba sitasahau, alikuja mzee mwingine akanigusa usoni usiku, pa! Nikiwa nimelala, na nafikiri Mungu alikuwa ameruhusu ili nimfundishe adabu. Huko huko kwenye usingizi nimepigwa pa! Nikatoa sauti kabisa, paralyze. Alafu nikanyamaza. Mke akaniuliza nini? Nikamwambia kuna mtu amenigusa lakini ameisha. Tuombe. Nikamwambia hamna maombi. Tunyamaze, tumshukuru Mungu, tulale zetu kwenye kitanda. Wewe unaenda kuomba, unaomba kwa ajili ya mchawi. Ni kukosa adabu mbele za Mungu.
Fanyeni kazi siku sita, siku ya saba ni mapumziko. Na Yesu alikufa siku ya sita, ya saba akalala. Nilimwambia hivyo, Yesu naye analala, akamaliza kazi zake siku sita, akazikwa. Sabato inaingia, wamama wakaniondokeni, sabato inaingia. Ni saa ya mapumziko. Nikamwambia mzee, sabato isikupite bila kumwamini Yesu. Oh, lakini ndio huyo Nabii Isa tunamwamini hata sisi. Naambia haitwi Isa, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Isa ni kiumbe kingine, haihusiki kwenye Biblia. Wakaongea tu pale kwa kutaka kusema wanajua, nikawaacha. Hakumaliza ile siku ya Sabato akaingia, akalala, akaoga. Mchawi wa mwezi. Sisi ni viumbe vipya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sema amina, amina. Hii dunia hii isikulemee. Yesu alisema njoni kwangu nitawapumzisha na mtapata raha. Lazima tumuone huyu Yesu wa imani tuliyopata, wa imani tulionayo, aliyefanyika dhambi ili mimi nifanyike haki, aliyefanyika laana kwenye Galatia 3 ili mimi nifanyike baraka za Ibrahimu aliyeahidiwa. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amina. Nilikwambia usipopata eneo Yesu amefanyika au amefanya kwa ajili yangu au amekuwa, anza kujiuliza wapi amekuwa, wapi amefanyika laana. Imagine anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, maskini kabisa, kwenye kiwango cha mwisho cha umaskini, alafu anakufa kwenye kaburi sio la kwake, anazikwa kaburi la mtu. Umaskini from the beginning to the end. Hana kaburi lake. Anakuja mtu anasema mimi nitamuingiza kwenye kaburi langu mwenyewe, maana hana mahali pa kulazikwa. Anaingizwa kwenye kaburi la Yusufu. Hebu imagine. Alafu wewe unakubali kuishi umaskini. Unakubali umaskini, unaikana imani. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili, fungua sura ya 8. Sema nimekataa utumwa kwa jina la Yesu. Nilikwambia tusome Waebrania 4, sikuisoma. Lakini tusome hiyo Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: maana mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Haleluya. Alifanyika akawa maskini kwa ajili yenu. Wow. Anatoa ufafanuzi zaidi, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisikilize ndugu zangu, umaskini sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akaja akawa maskini. Alichukua umaskini wangu tangu tumboni mwa mama yangu, akazaliwa nao, akaishi nao, akafa nao, akazikwa nao. Alipofufuka akafufuka pamoja na mimi katika upya wa uzima. Sio mimi tena naishi katika ile enzi ya umaskini niliyozaliwa na wazazi, niliyozaliwa na watu ambao hawakunipeleka shule. Nimezaliwa na mahali ambapo wazazi wangu wote na ndugu zangu wote masikini. Mimi sio maskini tena. Haleluya. Paulo anasema mtu yeyote asinitabishe, mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu za utajiri wake. Katika asili ya sasa hivi nikikuangalia wewe sio maskini hata. Ukijitamka maskini, umemkana Yesu aliyekuwa maskini kwa ajili yako. Hata kama una pesa, usikubali kusema mimi ni maskini. Maandiko yanasema hivi, na aliye maskini aseme mimi tajiri. Si Biblia kwamba inatudanganya tuseme uongo? No. Tumechukua chapa ya Kristo. Sisi ni matajiri. Ukiendelea kujitamkia mimi ni maskini, Mdomo una roho ya imani, lazima mdomo wako useme neno la Kristo, useme neno lililoandikwa kwa ajili yako. Yesu alifanyika. Nimeshaanza kuona maisha ya watu hapa sasa hivi tayari katika ulimwengu wa roho, tayari yameshaanza kutoka katika eneo waliokuwa wanatesekea. Tayari katika ulimwengu wa roho upepo umeshaanza kuvuma wa Roho Mtakatifu. Kuna maeneo ya maisha uliotesekea haupo tena katika ulimwengu wa roho, umeshaanza kuingia kwenye eneo lingine ndani ya ulimwengu wa roho tayari. Anasema hivi, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Roho ya imani inasema, sisi nasi tunasema, hatunyamazi. Tukinyamaza hakuna muujiza, tukisema muujiza, roho inatoka. Na yule roho hana muda, yule roho hana umbali, yule roho yuko popote, anatembea saa hiyo hiyo kwenye ulimwengu uliokuwa mtupu na giza na ukiwa, alafu anashuka mahali penye mafanikio yako, lile neno laenda kuumba pale pap, iwe nuru, inakuwa nuru. Lakini hakuna lile neno lilotamkwa. I'm telling you the truth, utabaki pale pale ukifikiri kuna uchawi, ukifikiri kuna laana, ukifikiri kwamba kuna nguvu za giza, ukifikiri watu hawanipendi, ukifikiri kwamba mimi sijui kwa nini nachukiwa. Ni kwa sababu hujui haki yenu mliopewa kwa kupokea kwa neno la imani. Haleluya. Kwa kama Yesu alifanyika maskini, kama amefanyika masikini, nikuombe tu ndugu yangu mpendwa unayenisikia, usijitambulishe dunia hii kwamba wewe una asili yoyote ya umaskini. Hata kama hujui unaenda kula nini leo, hata hujui mahali jinsi kesho itakuwaje. Yesu mwenyewe alisema ukishafika kwenye eneo lake la imani, maana yake ukishautafuta ufalme wa Mungu na kuupata, hayo yote utazidishiwa. Hayo yote. Yesu alisema mwenyewe, msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini, wala mtavaa nini, lakini ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote si kwamba mnapewa, ni vitu vitakavyokuwa vipo, lakini mtaviona kwa kuzidishiwa. Ni vitu ambavyo vipo kwenu, lakini vitaingizwa kwa kuzidishwa. Ni vitu ambavyo mnavyo, lakini kwa kuwa ulikuwa gizani huvioni. Bila kulipata neno la Kristo alifanyika, tutateseka, tutapata shida. Hebu sema kwa sauti mwenyewe, sema sina laana. Ongeza sauti tena, hakuna atakaye nilaani, na atakayejaribu atalaaniwa. Ongeza sauti, sema mimi sio maskini, na yoyote atakayejiwazia kuwa mimi maskini atakuwa maskini. Niwaambie wapendwa, huu ulimwengu ambayo Ibrahimu aliambiwa nitakupa wewe na uzao wako kuurithi, ndio huyu Yesu anatoa sahihi, anakuwa maskini kwenye hori la ng'ombe, anaingia Yerusalemu kama mfalme. Watu wanatandika majani, wanatandika na nguo zao, wanasema hosana, hosana, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Anaingia mfalme wao ndani ya jiji la Yerusalemu, lakini hana usafiri wake. Hey! Teremkeni mjini, mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa, mfungueni mumlete, na atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Hana wa kwake, punda tu ameshindwa kununua. Geukia jirani yako mwambie mwaka huu usiishe bila kununua gari. Mwambie usije kanisani hapa mwaka huu ukiisha kama hauna gari. Ni makosa unatembea kwa miguu, mwanamke mzuri namna hii unapita na mavumbi, unapanda kwenye bodaboda, mama mwenye mwili na haiwezekani. Lazima uwe na gari, lazima uwe na gari, lazima uwe na gari. Alitembea kwa miguu ili mimi niwe na ya kwangu, alipanda ya watu ili nisipande ya mtu.
Ishakuwa wakati uliokubalika ni sasa. Mungu anaingiza neno lingine. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari. Alafu anamalizia pale chini na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Maana yake anatangaza siku 365 ndo mwaka, ambazo siku 365 ni Enoch anatembea na Mungu duniani, miaka 365. Haleluya. Na jamaa likatembea na Mungu mpaka likajikuta liko mbinguni, halijafa. Liko tayari tayari huko na anapiga mitaa ya mbinguni. Mungu na tumekuja naye mpaka huku. Ikawa hamna njia ya kumrudisha. Enoch akasema, kutembea na wewe si kurudi duniani, kutembea na wewe ni mpaka huko. Mungu akachukua ile maandiko akayageuza yote, akayakusanya, akayafanya kuwa miaka 365 kuwa mwaka mmoja, ili kuanzia sasa lile unalolisikia ukaliamini, ukalisema, linaondoka. Sina nyumba, sijawahi kujenga nyumba, lakini mwaka huu lazima nijenge. Kuanzia saa hiyo hiyo, kuanzia saa hiyo hiyo ulimwengu wa roho unaanza kuhangaika. Saa hiyo hiyo yule roho wa imani anaanza kutembea, anaenda kuangalia Uyole, anakwambia Uyole hapana, hapakutoshi. Anaangalia eneo gani kule airport kuna walevi wamekaa ovyo, anaanza kuachia magonjwa kule, wanakimbia, hawana hela ya matibabu. Unafuata wewe, tafadhali nitakuuzia tu, wewe nipe yoyote, unaomba yoyote. Rafiki yangu mmoja leo alikuwa ananiambia nimenunua gari Land Cruiser VX kwa laki mbili mbili, laki tano tano, milioni mbili. Yaani unaomba wewe nipe tu hiyo hiyo, hiyo, chukua gari wewe nipe hiyo hiyo. Unakuta pu, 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 nyumba shu. Hey, mwaka hujaisha, vigelegele tunaingia pale tukifungua nyumba, tunasema kwa kweli Mungu ameonekana. Ni wewe mama umejenga nyumba nzuri namna hii. Tulikuwa tunakuona unatembea na bodaboda, tulikuwa tunakuona kwa miguu kanisani unakuja. Sadaka yako yenyewe kanisani tunajua kabisa ilikuwa ni kiwango hiki, lakini tunashangaa. Kumbe umeanza kusema mwaka huu lazima ninunue gari mwaka huu kwa jina la Yesu. Lazima, nimekataa, sitakuwa mtu wa kutembea kwa miguu, kwa maana Kristo alitembea kwa miguu, na alipopanda usafiri alichukua wa watu, ili mimi nisichukue wa mtu, nisingojee lifti, nisipande bodaboda, nisipande bajaji, nisipande daladala, nisipande basi. Piga kelele, sema amen. Tunataka wakutukane kwa majina ya kusema wewe ni mchawi kwa sababu ya utajiri. So uitwe mchawi kwa sababu macho mekundu. Sema amen, amina. Uitwe mchawi kwa sababu umejenga bonge la nyumba katikati ya mji na watu wanakujua wewe huna kitu. Tunajua kwenu, tunakufahamu kule kwenu Makaleli haunaga kitu wewe. Watamka wanajua huko, lakini hawajui address ilibadilika, sio Makaleli, address imebadilika, iko juu kule. Baba wachawi hawaingii na wazinzi hawaingii. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Milango ya uchumi ni mikubwa, lakini tunabaki kusema oh, serikali ya CCM imezuia kazi. Usiongee hiyo lugha. Magufuli mwenyewe hajawahi kusema nchi hii maskini, hajawahi. Na ndio maana tunaanza kuona vitu vingine ambavyo hatujawahi kuvizoea. Unaweza usielewe, unaweza usifahamu, lakini mdomo wake kama kiongozi wa nchi una nguvu kuliko mdomo wa nabii aliyoko Tanzania. Nakueleza ukweli. Mimi sio mwanasiasa, lakini ni kweli. Kwani corona si alimpiga kwa mdomo? Kwani alimpiga kwa njia gani? Alimpiga kwa njia gani? Si aliongea tu kwa mdomo? Corona iko wapi leo? Mbona hamna barakoa hapa? Mbona hakuna mtu hata mmoja amekaa social distance? Sasa hii kila mmoja tunashikana mkono, mara nyingine mpaka tunapigana na vibega humo humo. Aliongea tu yule baba wa watu. Tena mahali aliponibariki alipoongelea, aliongelea Chato akitoka kanisani. Akitoka kanisani. Waandishi wa habari walivyowaambia walimpelekea microphone. Mzee, unasemaje kuhusu gonjwa la corona na hali iliyoko sasa hivi, jinsi ambavyo wewe unaona Tanzania itakuwaje? Anasema mnaongea nini corona? Nimeshakula komunyo, nimeshakula mkate pale ndani. Kale kamkate kameshapiga corona ndani ya nchi hii. Hakuna tena kitu kinaweza kutokea. Hakuna corona wala Tanzania. Wewe mtu anaongea mpaka anajua juu, anajua mwili wa Yesu. Hey, Kenya wanavaa barakoa mpaka leo mabisho. Uganda barakoa wote, wa Marekani wote.
Imani inaanza kusikia, unaongea. Haleluya. Nikupe andiko moja la mwisho, Warumi 10 mstari wa 6. Warumi 10 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Wanyakyusa kiala tufike. Kumbe wapo hapa. Haleluya. Haya basi, Wanyakyusa akalulu, akalulu. Akalulu, akalulu. Tanzania imebarikiwa, sema amina. Mimi naipenda nchi, ndio maana nawaambia mkiniambia nirudi Kanaani sitaki. Sijakupa sababu kwa nini sitaki kwenda Kanaani. Sababu ni hii. Haleluya. Mungu alisema kule kuna Wafilisti na Wahiti na Wayebusi. Na mpaka leo ile nchi haina raha. Kila saa king'ora nini, kombora limekuja, watu wanakimbia kwenye mashimo. Nikasema kweli Mungu alizungumza zamani kwa mfano. Eneo la Eden, mwanadamu akamweka pale, akatoka pale hapafai, kaenda Kanaani, Wahiti na Wahivi wamejaa. Sasa hivi kila siku ukiangalia upande wa Lebanoni shida, milima Golan Syria huko shida, ukiteremka upande huko wa magharibi huko wa Palestina shida, ukienda Gaza na Ashkelon huko shida. Sasa wapi pa kutulia? Haleluya. Sema amina, amina. Nikasema Mungu ametuandalia kilicho kizuri zaidi kuliko vile. Asifanikiwe, wanashangaa duka linafunguliwa lingine. Watoto wake wasisome, wanashangaa amefaulu. Oh, hataolewa, wanashangaa anaolewa mwingine. Yaani kadri wanavyozidi wanazidi kusema mabaya, ndani ya Yesu ndio unazidi kuinuliwa. Tusome hii Warumi bwana, tumalize mkutano. Mimi nayo raha, ulimwengu nimeangalia, upepo nimeuona. Ndio yule Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka akaijaza nyumba yote pale walipokuwa. Haleluya. Alafu wote wakapokea kile kipawa. Warumi 10:6 anasema hivi: basi ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, yanena hivi. Ile haki ipatikanayo kwa imani yanena. Haleluya. Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa kumalizia, in short, kwa kumalizia anasema hivi, ile haki ipatikanayo kwa imani inaongea hivi: usiseme moyoni mwako, usiwaze moyoni ukaongea kwamba nani atakayemleta Kristo kutoka juu mbinguni aje tena duniani, aje aniokoe, aje anitendee muujiza, aje anibariki. Usiwaze hiyo, alishakuja. Sema ameshakuja. Piga kelele, sema ameshakuja. Sema ameshanibariki. Ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu, kumaanisha ni nani atakayeweza kunisaidia kupambana na nguvu za giza zinazotoka kuzimu kuja kunishambulia, kuninyang'anya baraka zangu na nyumba yangu na kazi yangu. Anasema no, usiseme hivyo, maana alishaenda huko chini na akaharibu kazi zao zote. Alafu akarudi akasema, sasa nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, kuanzia leo enendeni ulimwenguni mote. Hii dunia sasa hii ndio yetu.
Moyo unaoamini na mdomo unaosema. Huu si wakati wa kuanza kuzunguka usiku nasema nafunga nguvu za giza, napambana nao. Walishamalizwa na Yesu kuzimu. Yeremia alisemaga huko nyuma, akasema hakuna silaha itakayoundwa itafanikiwa. Maana yake Yesu alishaingia huko. Biblia inasema katika Luka 21 mstari wa 11. Shika andika hiyo. Mimi nikusemee kwa haraka haraka. Luka 21 mstari wa 11. Kwamba mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake vitu vyake vyote usalama. Lakini akija mwenye nguvu kumshinda yeye, umnyang'anye silaha zake kwanza zote alizokuwa akizitegemea. Kisha umnyang'anya mateka. Yaani yuko mwenye nguvu alikuwa akikukamata hutoki. Maana na zana za vita, hofu, mtatokaje hapa? Lakini akaja mwenye nguvu Yesu akamshinda yule jamaa, alafu akamnyang'anya zana zake za vita zote alizokuwa anazitegemea. Shetani hana silaha yoyote, hana ya kukushambulia, hana. Akifungua mdomo anageuzwa huko huko, mdomo ule unamgeukia yeye, unaanza kuwapiga maajenti wake. Akijaribu kuchukua zana zozote za kivita za uchawi zinaenda kuharibu wao, lakini wewe na nyumba yako mko salama, maana alishaharibiwa na nguvu zake, hana tena, hana, hana, hana. Yaani katika kiumbe ambacho nimeshawahi kukidharau duniani, shetani. Shetani. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema hana kitu kwangu tena, nimeushinda ulimwengu. Wakati ule Yesu akienda pale jangwani, amepelekwa na Roho ili kujaribiwa. Majaribu yale aliyojaribiwa Yesu siku 40, yalikuwa ni majaribu yako, kama hujagundua. Ni majaribu ya wana wa Israeli waliojaribiwa miaka 40. 40 years. Jamaa wanajaribiwa jangwani, wakashindwa kufaulu, wakaanguka jangwani wakafa, hawakuingia Kanaani. Mungu akaona sasa kanisa likianza, nisililete ili jaribu likawapata kanisa na kupita jangwani. Nisiwapitishe kanisa jangwani ili kwenda kwenye nchi ya baraka ya mafanikio nilimwahidia Ibrahimu baba yao. Akasema kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 4, akasema sasa utachukua maovu yao walioniacha kule jangwani, wakaanguka wakafa. Utachukua maovu yao ya miaka 40 kwa maombi ya kufunga, utakaa jangwani miaka 40, kila mwaka siku moja. Yesu akaandikiwa hivyo, ikamkuta kila mwaka siku moja. Akachukua kila miaka 40 siku 40, akapelekwa jangwani kujaribiwa na Ibilisi, ili wewe na mimi tusiingie jangwani. Sina jangwa tena la kuhusu nitakula nini, hakuna hilo jambo halipo. Sema amina, amina. Na wakati wa kuinuliwa juu, kwenda kukaa pale juu, hilo jangwa la kuinuliwa kwamba eti kuna nani atakayenishusha, hakuna atakayekushusha, akatana kuinua yeye mwenyewe. Piga kelele, sema amen, amen. Maisha yako hayana jangwa tena. Alishapita 40 years, kaimaliza siku 40, kila mwaka siku moja. Yesu alifanyika. Kama hutagundua alifanyika nini, huwezi kuijua imani ni nini. Huwezi, utafikiri tu unaishi kwenye shida ndio kuishi kwa imani. Kumbe kuishi kwa imani ni Kristo kuingia kwenye shida na wewe kuingia kwenye raha. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hiyo miguu yako hiyo ina chapa zake Kristo. Sema amen, amina. Ina chapa za Kristo. Paulo alisema mwilini mwangu ninazo chapa zake Kristo. Nina chapa ya misumari kwenye miguu yangu. Mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Utatoka hapa na kuambia hivi, kila eneo lolote utakalokanyaga ni maeneo yako ya mafanikio, ni maeneo yako ya maisha ya raha. Hautapita kwenye nchi hii ukaona shida mahali popote. Hautapita kwenye Tanzania hii ukaona mahali popote pana taabu. Ukienda Tanzania Dar es Salaam, mafanikio lazima. Ukienda Arusha, mafanikio lazima. Ukiamua niende Tanga, mafanikio ni lazima. Lazima. Maana hapa nina nyayo za Kristo za misumari ya kutawala mahali popote nitakapokanyaga. Na kwenye mikono yangu nina alama za chapa za mikono yake iliyochukua umaskini wangu ili mimi nichukue utajiri wake. Kuanzia sasa nitakachogusa Ukisema ni maskini umejiua, hata tukikuombea hautafanikiwa. Hutafanikiwa. Na mnatutesa sisi wahubiri kuambia kila siku utafanikiwa, wakati wewe mwenyewe unasema mimi ni maskini. Mnatusumbua tukiomba kila wakati. Sema Bwana Yesu, umeniondoa katika misingi ya laana yenye umaskini na mateso hapa duniani. Umeniingiza katika raha yako. Sitateseka duniani wala vizazi vyangu vyote. Nina furaha. Ninatoka hapa leo kwa siku 365, mwaka uliokubalika. Kuanzia sasa ninaenda kumiliki na kutawala vyanzo vyote katika ulimwengu wa roho na mwili vyenye kushikilia uchumi, vyenye kushikilia furaha, mimi na vizazi vyangu. Asante Yesu kwa kupigwa kwako kila kilichoko ndani yangu kimeponywa, kimefunguliwa. Asante Yesu, umenipa usingizi usio na hofu yoyote wala ndoto zozote mbaya. Umenibarikia katika majira yangu ya usiku na mchana. Nitalala kama mtoto mdogo, wala sitasumbuliwa na mawazo wala masumbufu ya dunia hii. Kuanzia leo nimezichukua baraka zangu katika jina la Yesu. Amen.